Ninapenda kumshukuru Mungu kipekee kwa kuweza kutufikisha miaka 10 ya shirika la Tusonge, uwepo wake ndani ya jamii na kuchangia pia katika maendeleo ya jamii kwenye mikoa ya Arusha na Kilimanjaro tangu tulivyoanza shirika hili 2011 na sasa ni 2021, ambayo ni takriban miaka 10. Nipende tu kutoa historia fupi kwamba chimbuko la shirika la Tusonge ni nini? Shirika la Tusonge chimbuko lake lilitokana na ukweli kwamba mimi kama mwanzilishi wa shirika hili, lakini kwa sasa kama mkurugenzi mtendaji, nilijiunga na mafunzo yangu ya shahada ya pili ya maendeleo ya jamii, na katika kukamilisha shahada ile, hitaji mojawapo ni kuwa na andiko ambalo andiko hilo linatakiwa liwe sehemu ya kuonyesha ukomavu wako kama mwanafunzi wa shahada ya pili kwenye eneo unalofanyia kazi la maendeleo ya jamii. Kwa hiyo nilichagua kufanya utafiti huo kama sehemu ya kukamilisha shahada ile ya pili mwaka ule wa 2019, na nilichagua kuangalia makundi ya kina mama, wasichana wa pembezoni kwenye maeneo ya uchumi, kwa nini wanaguswa sana na dhoruba ya kipato. Niliweza kuchukua mafunzo hayo katika kata moja ya hapa Moshi Manispaa ambayo ilikuwa ni kata ya Majengo, na niliweza kubaini mambo mengi katika utafiti ule mdogo kama sehemu ya yale mafunzo. Moja nililobaini ni kwamba kwenye jamii kuna fursa nyingi zinazoweza zikatumika na zikasaidia kuongeza kipato kwa kina mama, na hasa wakina mama wa makundi ya pembezoni. Na ninavyozungumza hao wa pembezoni ni wale ambao ni wajane, ni wale ambao unakuta ni wazazi pekee ambao hawako na wenzi wao, ni wale ambao kipato chao kwa siku labda hakiwezi kutosheleza milo mitatu, ni wale wamama ambao unakuta kwamba hana mtu anayeweza kumtegemea zaidi ya mikono yake mwenyewe, kwa sababu yeye ndio mzunguko wa kuzunguka ili aweze kupata chochote. Kwa hiyo baada ya kubaini kundi hilo kwamba lina fursa, lakini kwa sababu limeshajiweka pembeni kwamba haliwezi, niliona kwamba ni vizuri ile study matokeo niliyoyapata niyatumie kuwasaidia kuweza kuona kwamba bado wana uwezo, bado fursa zipo, kinachohitajika tu ni umoja, lakini na kushikamana katika kupeana nguvu za kielimu na kiuwezo, ili waweze kutumia zile fursa vizuri, wapate kipato na waache kujilalamisha na kusema kwamba kwa kweli maisha ni magumu kila siku, kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo hapo niseme ndio palikuwa ni chimbuko la shirika la Tusonge. Na baada ya hapo nilivyokabidhi ile research yangu kwa maprofesa waliokuwa wananifanyia usimamizi, waliona ni andiko zuri, na mwishoni nilivyomaliza kugraduate mafunzo yale 2009, niliona kwamba kwa nini nisifanye kazi hii ambayo nimezunguka nikaona kwamba ina hitaji kubwa ndani ya jamii kufuatana na ile study niliyofanya. Kwa hiyo niliona kwamba sasa nafanyaje kutekeleza ile hoja ya msingi iliyotokana na ile research yangu niliyoifanya. Nikaona njia pekee ya kuifanya ni kuanza katika hatua ya kufikiri kuwa na NGO ambayo pia kwa kiasi fulani itagusa eneo hilo. Nimshukuru Mungu kwamba mwaka 2011 ndoto hii ilikamilika na shirika liliweza kuandikishwa, na nikawaza jina la shirika kama mwanzilishi, nilipe shirika hili jina gani? Ilinichukua muda mrefu sana kutafakari jina la shirika, lakini mwishoni nilipata ndoto kwamba shirika hili liitwe Tusonge. Tusonge kama tunavyojua ni neno rahisi sana la Kiswahili na lina maana kubwa sana kwangu mimi na katika maisha yangu na katika mwenendo wa makuzi na malezi nililolelewa na wazazi wangu. Kwa maana kwamba katika maisha haya ya dunia hii huwezi kufanya kitu chochote kama hutashirikiana na wenzako. Ili tuendelee mbele pamoja tunahitaji kushikamana. Kwa hiyo tusonge maana ni kwamba tushikamane, tusonge, tuende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba jina hilo tulianza nalo 2011 na ndio liliandikishwa rasmi, na leo hii tunasherehekea miaka 10 ambao ni mwaka 2021. Yako machache nayotamani kuyagusa katika hii sherehe kubwa ya miaka 10 ya shirika la Tusonge. La kwanza niseme kwamba fanikio kubwa kuliko matarajio niliyokuwa nayo mimi, maana niliona ni kitu kidogo nakifanya, ni kwamba tulivyoanza tulianza shirika katika ofisi ya kupanga, lakini pia chumba kimoja, na nilikuwa mimi mwenyewe kama mkurugenzi mwanzilishi, lakini kwa kujitolea, na nilikuwa nimemuomba mama mmoja anisaidie kwa ajili ya kusafisha kile chumba na kulinda pale wakati mimi naenda kwenye jamii kuongea na wale wakina mama wenzangu kuwatia moyo. Kwa hiyo niseme kwamba 2011 tuliweza kuwa na ofisi yenye chumba kimoja Yenye kiti kimoja na meza moja, na mtumishi aliyekuwa anasaidia pale kama mhudumu, mara nyingine alikuwa anakaa kwenye kiti changu, mimi nilikuwa niko ofisini, maana kulikuwa hamna mahali pengine pa kukaa. Leo hii tunapozungumza 2021, ninawiwa kumshukuru Mungu kwamba tuna ofisi yetu sisi wenyewe ambayo ni jengo letu sisi wenyewe la TUSONGE, na ni jengo ambalo kwa kweli liko mahali pazuri kama tunavyoona wote, liko hapa eneo la YMCA kwenye kata ya Mgangafumuni, na ni jengo ambalo liko kwenye ardhi ambayo ina takribani kukaribia eka 1, na ni mahali panafikika kwa kweli, kwa sababu ni jengo ambalo liko jumuishi. Lakini mwisho niseme kwamba tumeguswa wote na haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona jinsi ambavyo hali ya hewa imekuwa inachafuka, mara joto, mara umeme unakatika, mara maji hakuna. Na sisi kama TUSONGE tunaona kwa kushirikiana na wadau wengine wakiwemo wale wadau binafsi, ikiwemo serikali, wakiwemo wadau wetu wengine wa kutoka nje, tunaona kuna haja kubwa ya kuweka nguvu kwenye swala zima la utunzaji na usimamiaji wa mazingira ambayo ni uhai wa taifa letu na ni uhai wa kizazi kijacho. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaona kwamba sisi kwa miaka 10 ijayo ni mambo tunayotegemea Mungu akitupa uzima tutaendelea kuyafanyia kazi, na zaidi kuona kwamba tuna ujuzi na uzoefu mkubwa ambao tumeshaupata. Tunatamani sasa kutumia modo tulizozitumia katika hii miaka 10 tuzisambaze katika maeneo mengine nje ya Kilimanjaro, nje ya Arusha. Tunatamani tuende mikoa mingine kama Tanga, labda Morogoro, labda Simiyu, Shinyanga na pengine ambako uhitaji utaonekana ni mkubwa, ili tuweze kuona kwamba kidogo tulichofanya, kwa sababu kumekuwa na mafanikio makubwa, basi tuweze kushirikiana na wenzetu wa mikoa mingine ili pia kuona kile tulichofanya kama wanaweza wakatumia nyenzo zile kubadili maisha ya wanajamii ndani ya eneo ile kuwa bora zaidi kwa ustawi wa taifa letu na kwa ustawi wa kizazi kinachokuja.
Ilitokea mtoto ametupwa. Kwa hiyo baada ya kutupwa yule mtoto, nilifanya jitihada za kumtafuta mzazi wake, sikumuona. Tukaenda kituo cha polisi bila mafanikio, hatimaye nikamlea yule mtoto. Lakini nilipata wapi nguvu ya kumlea? Ni baada ya kupata elimu ya TUSONGE, na mpaka leo niko naye.
Majina yangu naitwa Agnes Ezekiel Mari, ni mfuatiliaji na tathmini wa TUSONGE. Nipo katika kikundi cha Mudamali A. Katika kikundi cha Mudamali A tuna wanachama 24 na tuna mradi wa bustani. Tunaotesha mboga aina mbalimbali kwa kutumia mbolea za asili, mbolea ambazo tunatengeneza wenyewe za mimea, za wanyama na mbolea za mboji ambayo tunavundika wenyewe na kuitengeneza. Pia katika kikundi chetu tunatumia madawa ya asilia, hatutumii madawa ya viwandani yenye sumu kali. Tunatumia madawa ya asilia, alizeti pori, mwarobaini, pilipili kichaa na utupa. Tunauvundika kwa siku 17, tunaanza kunyunyuzia mboga zetu. Mboga zinakuwa hazina sumu wala hazina madhara. Na pia katika wanachama wetu wamepeleka teknolojia hii nyumbani, nao wameanzisha bustani kwa njia ya dripu. Kuna wanachama watano wame dripu zao nyumbani, na wengine wanatumia matuta ya kawaida yale ya kufunga na ya ku. Kwa hiyo tumeona faida ya kuwa kwenye kikundi, tumepata faida kubwa. Tunapolima bustani zetu tunapata hisa za kupeleka kwenye kikundi na tumeweza kuinua vipato vyetu. Na mitaji ya wanakikundi imekuwa kwa sababu kila wiki tunauza mboga nyumbani, tunapata hela ya kuleta kwenye kikundi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la TUSONGE limetuwezesha kutupa mafunzo ambayo yameendelea kutupanua na kutuongezea kipato.
Mimi nimejiunga na shirika la TUSONGE kupitia mfumo wa kikoba. Nimepata elimu ya vikoba, nimeweza kuweka hisa zangu mpaka nikaweza kukopa. Nimekopa hela 600,000, nikaweza kujenga banda la nguruwe na kununua nguruwe, ambayo nguruwe yule aliweza kunipa faida ya vitoto 9, ambapo vitoto vile 9 niliuza kwa baada ya miezi 3, niliuza na kurejesha rejesho la vikoba.
Pia namshukuru Mungu katika ile elimu ya TUSONGE, pia nimekuwa na maamuzi katika familia, kwa mfano maamuzi katika elimu. Mtoto wangu wa kwanza na wa pili walisoma katika shule za kata ambapo alikuwa anatembea umbali mrefu, lakini sasa hivi huyu mdogo Nilivyomshauri baba alikubali, yani mume wangu, na tumempeleka boarding na sasa hivi yuko form 3, anaingia form 4 mwakani.
Mimi naitwa Peter Hudson Msaka, ni afisa ustawi wa jamii katika wilaya ya Siha. Kimsingi wilaya ya Siha tunafanya kazi na wadau mbalimbali na TUSONGE ni moja kati ya wadau ambao tunafanya nao kazi. Na niseme tu kwamba kupitia TUSONGE sisi kama wilaya ya Siha tumefaidika sana, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi, sio kwamba zimekwisha, lakini at least unapokuwa unapata nguvu pia kutoka nje inaongeza ile chachu ya maendeleo. Kwa mfano, tuna eneo hili la masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Binafsi nimefanya kazi na TUSONGE katika eneo hilo kwa sababu ukiangalia tumekuwa na matukio mengi, na moja ya changamoto ambayo tulikuwa tunaipata kupitia matukio hayo, tulihitaji kupata watu ambao wanaweza kutusaidia katika kuifikia jamii. So TUSONGE imekuwa msaada sana kwa sababu TUSONGE wanafanya kazi katika kata tatu katika wilaya ya Siha, na ukiangalia katika kata zote hizo tatu tumeweza kuanzisha zile, kuzipa mafunzo zile kamati za MTAKUWA. Kitu ambacho ukiangalia sisi kama serikali, huu ni mpango mkakati ambao ulikuwa wa miaka 5. Mpaka sasa hivi tunakaribia mwisho, fikiria hatujamaliza katika wilaya nzima. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo tunahitaji mchango kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo TUSONGE walivyokuja wametusaidia sasa katika eneo hilo la kutokomeza masuala zima ya ukatili kwa kutoa elimu. Lakini pia tunaangalia katika eneo lingine hata la kiuwezeshaji kiuchumi. TUSONGE wameanzisha vikundi mbalimbali ambavyo ukiangalia zile shughuli zinazofanyika pale ni kuinua kipato cha wananchi, hasa wananchi ambao wa vijijini. Na ukiangalia pia bado tunalenga kule kule katika masuala mazima ya MTAKUWA, kwa sababu ukiangalia katika yale maeneo 8 ya MTAKUWA, mojawapo ni ile eneo la kuwezeshana nini kiuchumi.
Kwa majina naitwa Mark Masue, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wilaya ya Siha. Kwa kifupi kwamba kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kushukuru taasisi au NGO, Non Government Organization, ambao ni wadau wakubwa. TUSONGE ni mmoja wa wadau wetu wakubwa katika wilaya ya Siha. Kwa kweli nawafahamu muda mrefu, tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri na ni mmoja wa wadau ambao wanafanya kazi zao kwa uaminifu. Tunao mfano mzuri, wadau wanakuwa na hela lakini wanaandika tu huko, lakini hawafanyi nini vile vinavyokusudiwa. Lakini vile vile ni wadau ambao pia wamejikita kwa yale makundi ambayo serikali pia wanaweka msisitizo. Kwa mfano, wanadili na makundi ya vijana, makundi ya wanawake, makundi ya walemavu. Hayo ni makundi ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo kupitia hiyo tunashukuru kwa sababu kama tunajua kazi ya serikali ina majukumu mengi sana. Na majukumu wanafanya TUSONGE yakifanya na serikali. Kwa mfano, TUSONGE inatoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana au kwa makundi yale ya wanawake na watu wengine. Hiyo imetusaidia sisi yale makundi kuimarika kwa masuala mazima ya kiuchumi. Kwa mfano, kuna vikundi kama Visona na vingine tumeweza kupatia vijana au kwa makundi yale ya wanawake na watu wengine. Hiyo imetusaidia sisi yale makundi kuimarika kwa masuala mazima ya kiuchumi. Kwa mfano, kuna vikundi kama Visona na vingine tumeweza kupatia mkopo kutokana na jinsi gani TUSONGE wameweza kuwalea vizuri. Kwa hiyo kupitia TUSONGE tuna vikundi vyetu vinakuwa kiuchumi, vinaimarika na vinafanya kazi nzuri.
Naitwa Happiness Richard Mlamka, nafanya kazi na shirika la CDO mkoa wa Kilimanjaro katika kitengo cha mafunzo na ushauri. Kwanza kabisa nipende kutoa pongezi kwa shirika la TUSONGE kwa kutimiza miaka 10 ya huduma yao katika jamii. Hongereni sana. Lakini pia katika hizo huduma ambazo imekuwa ikitokea katika jamii, CDO imekuwa mdau mkubwa sana katika kutoa huduma za kuendeleza wanajamii, hasa katika kuinua kipato chao. Huduma ambazo CDO imekuwa ikitoa kwa shirika la TUSONGE na uongezaji thamani wa mazao mbalimbali ya shambani na kwa mazao ya kilimo kama vile maziwa, mboga mboga, matunda, kutoa bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikauzwa katika thamani ya juu ambayo itawasaidia kuongeza kipato na pia kuwasaidia kuweka chakula kwa matumizi ya baadaye.
Jina naitwa Tujanaeli Msuya, ni mkazi wa mtaa Bomambuzi na kata Bomambuzi. Kwa kweli shirika la Tusonge tangu nimeanza nalo kufanya shughuli, na washukuru sana. Kwanza kabisa wameweza kunipa elimu ambayo imenipelekea mimi kuwa jasiri katika jamii, hususan kutokana na masuala yanayohusu wanawake na watoto, kwa sababu tangu nipata elimu hiyo ya haki za binadamu nimeweza kushughulikia changamoto mbalimbali au matukio mbalimbali, hususan yakiwemo ukatili kwa watoto, watoto wadogo majumbani, wasichana wa kazi na pia wanawake. Na mpaka sasa hivi shirika la Tusonge limenisaidia pia kuweza kuelimisha jamii, na ndani ya kata yangu pia kumepatikana wengine nyuma yangu ambao nao pia wanaunga mkono shirika la Tusonge kwa kufanya kazi. Ninaposema hivyo ninamaanisha kwa mfano juzi shirika la Tusonge katika kipindi cha miaka 10 limekuwa ni shirika la kuigwa.
Kwa majina naitwa Yusto Joakim Msumanje, natoka kijiji cha Mtakuja, kata ya Mabogini. Hususani kwa elimu niliyoipata juu ya shirika la Tusonge, imeniwezesha binafsi kutambua na kuona umuhimu wa maisha halisi ya Kitanzania tunakaishi sisi. Imetujengea uwezo mkubwa sana kwa wale ambao hususan tumeweza kupata bahati ya kuhudhuria semina na kupata pia t-shirt kama reflector. Toka baadhi tumeweza kupata hivyo vitu na kutembea baadhi ya masoko, mitaa, vijiwe tofauti tofauti, tumeweza kugundua mengi na kuona faida zipi ambazo elimu hii tuliyoipata imeweza kusaidia hususan jamii kwa ujumla. Sasa tumeweza kupata mafunzo hayo kwa kweli kwa uasilia mkubwa. Hiyo hali imeisha sana. Unaweza ukakaa hata wiki 3 usisikie tena hii hali, kuna binti amechukuliwa usiku ameenda amefanyiwa vitendo vibaya. Na hata imetujengea uwezo wa kuwa na moyo binafsi wa kutoka kwenye kijiwe chetu, kutenga kila siku ya Jumapili tunakwenda kwenye vijiwe vya wenzetu ambao hawana elimu hii, kuwapa elimu jinsi gani ambavyo inaweza kawa inawasaidia.
Katika kuadhimisha miaka 10 ya shirika la Tusonge, tumeweza kupata mafunzo mbalimbali na kupata elimu iliyotusaidia katika jamii yetu, hasa mimi kama mwanamke wa Kimasai. Nilikuwa sina hata ujasiri wa kusimama na kuongea, lakini kuanzia shirika nilivyopata elimu, sasa hivi nina ujasiri wa kusema na kuongea na kusimama mbele ya watu na kuelimisha jamii hasa ya kwetu ya Kimasai. Na katika jamii inayonizunguka kwa ukweli tumeelimika kwa kiasi kikubwa mno kuanzia tulivyopata elimu ya shirika la Tusonge. Ni kweli kwamba tumefanikiwa kielimu katika jamii yetu ya Kimasai, maana Wamasai hasa kama ukatili wa kijinsia kwetu sisi Wamasai, wanawake hatuthaminiwi, lakini sasa hivi wanawake tunathaminiwa, tunaweza kusimama na kuongea na kupewa nafasi katika jamii. Maana kipindi cha nyuma wanawake wa Kimasai hawathaminiwi kama ni wanawake wanayoweza kusema, lakini sasa hivi tunasema na tuna uwezo, tuna uhuru katika familia zetu. Tumetokomeza ukatili wa kuchapwa ovyo. Paza sauti, tokomeza ukatili. Haki za binadamu ni msingi wa maendeleo.
Kwa majina naitwa Judith Nicodemus, nasoma shule ya msingi Sumaye, darasa la 6. Haki za watoto ni kama vile kupewa elimu, kuthaminiwa, kufanya ibada, kupewa mahitaji maalum, kupewa lishe bora na mavazi. Tunawashukuru Tusonge kwa sababu wameelimisha jamii na tunaona vitu vizuri vinavyokuja mbele. Tunapewa elimu, tunathaminiwa, tunapewa mavazi. Tunaomba Tusonge waendelee kuelimisha jamii kuhusu kupinga ukatili na kutoa haki sawa za watoto, na watoto waweze kutimiza wajibu wao kama watoto au wanafunzi.
Kwa majina naitwa Sara Nuru, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Sumaye. Leo nitaelezea ukatili. Ni hali ya kufanyiwa kitendo ambacho kinaweza kuumiza, kuathiri, kujeruhi na hata kupoteza maisha. Aina za ukatili.
Ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kihisia. Tunawashukuru TUSONGE kwa kutuelimisha sisi wanafunzi na hata jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili, na tunajua sehemu ambazo ukifanyiwa ukatili tunaweza tukatoa taarifa, mfano dawati la jinsia. Tunawashukuru sana TUSONGE kwa kuweza kutupa ujasiri wa kusema kwamba kama tumefanyiwa ukatili tunaweza tukaripoti. Asanteni.
Kwa majina naitwa Joel Jeremia, nasoma katika shule ya msingi Sumaye. Leo nasoma darasa la sita. Leo nitaelezea kuhusu miguso mibaya. Miguso mibaya ni sawa na kuguswa makalio, kuguswa sehemu za siri, kuguswa sehemu ambazo bila ridhaa yako. Asante. Shirika la TUSONGE limetusaidia sana kupunguza hii miguso, kwa sababu zamani watu walikuwa wakiguswa miguso mibaya hamna sehemu ya kwenda kutolea taarifa, lakini shirika la TUSONGE limetuonyesha njia ya kwenda kupeleka taarifa zetu kama dawati la jinsia, viongozi wa MTAKUWA. Shirika la TUSONGE limetusaidia sana.
Watoto kwanza, haki za binadamu msingi wa maendeleo. Paza sauti, tokomeza ukatili.
Napenda kuchukua nafasi hii kupongeza shirika la TUSONGE kwa kuadhimisha miaka 10 ya kazi ndani ya jamii. Kwa upande wangu napenda sana nishukuru shirika langu la CCBRT kwa kuwa na ushirikiano na shirika la TUSONGE ambao limetuwezesha sisi kupata elimu hasa ya haki za binadamu ambayo imetuwezesha katika utekelezaji wa miradi yetu, hasa kwenye mradi wa ambao unaitwa Community Based Inclusive Development, maendeleo jumuishi ndani ya jamii CBID, ambao mradi huu unafanya kazi kwa kuangalia sana watu wenye ulemavu na shughuli ambazo zinaendeshwa na jamii yenyewe, lakini lazima ziwe zina msingi katika haki za binadamu. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo ya TUSONGE ya kuhusu elimu ya haki za binadamu na utoaji wa elimu ya haki za binadamu na kuhakikisha kunakuwa na ushiriki kutoka kwenye jamii kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yetu, imesababisha shirika letu liboreshe shughuli zetu ambazo tunazifanya ndani ya jamii, hasa kwa watu wenye ulemavu na kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata sauti yao kuweza kujitetea kwenye haki zao za msingi ambazo zinahusu kwenye swala zima la utoaji wa huduma ya afya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo napenda sana nitoe shukrani kwa shirika la TUSONGE na nilipongeze shirika la TUSONGE na wafanyakazi na mkurugenzi. Hongereni sana na nawapongeza kwa miaka 10 ya utoaji huduma katika jamii.
Tupo katika utekelezaji wa mradi wa vikoba shirikishi kwa watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu. Mradi huu tumeanza nao mwaka 2018, ukiwa na lengo kubwa ni kupunguza umaskini na ugandamizaji kwa watu wenye ulemavu na familia zao kwa kutumia mbinu shirikishi katika jamii yote. Na mradi huu tunautekeleza katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi vijijini katika kata ya Njia Panda. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwa na jumla ya wanufaika 540, 339 wakiwa ni wanawake, 96 wanaume na 105 wakiwa ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sasa kwenye swala la idara yetu tunaangalia mambo mengi zaidi. Kwanza tunatoa elimu jumuishi ambayo imejikita kwenye masuala ya uundaji wa vikoba. Mpaka sasa hivi tuna vikoba 18. Tunatoa elimu ya masuala ya fedha, masuala ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia masuala ya elimu ya jumuishi kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Lakini mbali na hivyo tunajihusisha zaidi katika kutoa vifaa saidizi, assistive devices, kwa ajili ya watu wenye ulemavu, watu wazima na watoto. Tunatoa vifaa mwendo, magongo, miguu bandia na vifaa vingine mbalimbali. Na mpaka sasa hivi tumeweza kufanikiwa kutoa vifaa kwa wanufaika wapatao 16. Lakini mbali na hapo tunajishughulisha zaidi na kuunganisha wanufaika wa mradi na huduma za utengemao, na huduma hizo tunafanya kwa ukaribu tukishirikiana na hospitali ya KCMC na watu wa CCBRT.
Na mpaka sasa hivi pia tumeweza kufanikiwa kufikia watu 44, kwa maana watu wazima pamoja na watoto. Idara yetu tunaendelea kufanya shughuli mbalimbali, mojawapo pia ni namna ya kuweza kuwakusanya na kuwaweka watu wenye ulemavu katika makundi mbalimbali. Tunaamini kwamba wakikaa katika makundi wanakuwa na uwezo zaidi wa kuweza kupata fursa, kuweza kupata taarifa, lakini kujadili mikakati mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia katika kufanya shughuli zao. Hivyo basi tumeweza kufanikiwa kuwa na jumuiya za watu wenye ulemavu nyingi. Kwanza tuna umoja wa watu wenye ulemavu kata Njia Panda, lakini pia tuna umoja wa wamama ambao wana watoto wenye ulemavu, lakini pia tuna jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu mkoa wa Kilimanjaro, na mwisho tuna umoja wa mabalozi na watetezi wa haki za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo sisi kama idara ya inclusion tunafanya katika shirika la TUSONGE.
Tunashukuru sana shirika la TUSONGE, maana bila shirika tungekuwa hatuna network yoyote hapa.
Mimi kwa kweli napenda kulishukuru shirika la TUSONGE kwa sababu shirika la TUSONGE limetutoa mbali. Kipindi sijalijua shirika la TUSONGE kwa kweli sikuwa najua hata kukutana na wenzangu wenye ulemavu, lakini baada ya kujua shirika hili nimeweza kukaa na kukutana na wenzangu katika vikundi, na tumeanza kikundi chetu tangu 2019 na mpaka sasa hivi tuko kwenye vikundi. Tumepata mafunzo ya kwenye batiki. Mimi ni mnufaika wa batiki na mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha batiki. Mimi ni mtengenezaji mzuri sana wa batiki. Mimi kama mimi sasa hivi nimefungua duka langu hili, nauza vitenge, nakopa hela kwenye vikundi, nauza vitenge, nakopa hela kwenye vikundi, naweza kumlipia mdogo wangu ada ya shule. Kwa kweli napenda kulishukuru shirika la TUSONGE kwa sababu hamna siku ambayo nishakopa hela kwenye taasisi yoyote kwa ajili ya kufanya mambo yangu, lakini baada ya kupata hili shirika kujuana nalo limeweza kutufunza mafunzo mengi, na sasa nimeweza kuwa kwenye vikundi, tunakopeshana, tunapata kujisaidia katika mambo yetu. Shirika hili limeweza kutujengea uwezo wa kujiamini, kwa sababu ilikuwa mtu huwezi kusimama hata mbele za watu kuongea kitu, kwa sababu tayari mtu mwenye ulemavu tayari unakuta unakuwa una hofu, huwezi kwanza kupata hata ile hamu ya kusimama mbele za watu na kuongea. Lakini baada ya kuwa na shirika hili kutupa mafunzo na kutujengea uwezo wa kujiamini, sasa hivi tuna uwezo wa kusimama mbele za watu na kuongea chochote na tunasikilizwa.
Au mafanikio yaliyotokana na kuwepo kwa shirika la TUSONGE tangu kuanzishwa kwake miaka 10 iliyopita, yani 2011, ni shirika limefanikiwa kuwatoa kupita nyumba hadi nyumba kutafuta watu wenye ulemavu ambao kimsingi walikuwa wamefichwa walio wengi, na wazazi wengi walikuwa hawana ujasiri wa kuwatoa wale watoto basi lakini pia na watu wengine wenye ulemavu walikuwa watu wazima, nao pia walikuwa na uoga wa kutoka ndani, kuogopa unyanyapaa. Lakini kwa jitihada za shirika na uzoefu wao na utaalamu wao waliweza kupita nyumba hadi nyumba, kuandika mabango, kushirikiana na serikali za mtaa na uongozi pia wa watu wenye ulemavu. Basi idadi kubwa sana ya watu wenye ulemavu wakaweza kukubali, wakatoka ndani, lakini pia na wazazi wakawatoa watoto wao wakaonekana. Wengine walikuwa tayari wameshaanza kupata ulemavu zaidi kutokana na kutoka ndani, kukaa mahali pamoja, na wengine pia walimesaidiwa hata matibabu na shirika la TUSONGE katika kurejesha hali yao ya kawaida. Miongoni pia mwa elimu tuliyoipata na ujuzi tuliopata ni kuwa na ushawishi wa kuweza kushawishi serikali, taasisi mbalimbali kuhusu namna ya kutimiza majukumu na haki za watu wenye ulemavu. Kwa mfano, mimi ambaye ni mwalimu katika shule yangu nimeweza kushawishi katika kila jengo kuwepo na njia ya kupita watu wenye ulemavu, hususani wale wanaotumia viti mwendo. Kwa hiyo hata ukarabati unaoendelea hivi sasa hilo limeweza kufanyika, na hata baada ya zile njia kujengwa vibaya imebidi nizisimamie pia zikaweza kubomolewa na kuanzwa upya kwa ajili ya kuwa mwafaka kwa ajili ya watu hao.
Kwa majina
Naitwa Graciana Modesti Limo, ni mama wa watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Ni mama mjane, naishi mimi na watoto wangu na wale watoto wangu peke yangu. Kabla nijiunge na shirika la Tusonge, nilikuwa nategemea misaada sana kutoka kwa ndugu zangu, lakini baada ya kujiunga na shirika la Tusonge, kujiunga kwenye vikoba shirikishi kwa watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu, niliweza kupata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ujasiriamali, jinsi ya kufuga kuku, kutafuta mitaji. Kwa hiyo niliweza kukopeshwa kwenye kikoba. Baada ya kuwekeza niliweza kukopeshwa, nikanunua ng'ombe wa maziwa. Yule ng'ombe ananipatia kipato, ninapata lita 9 kwa mkamuo. Kwa hiyo kwa siku napata lita 18. Lita 18 nikiziuza kwa elfu elfu ni shilingi 18,000. 18,000 kwa kila siku sio hela ndogo. Lakini pia nilijifunza kufanya biashara mchanganyiko. Kwa hiyo na shule kadhaa ambazo nazitengenezea t-shirt, kwa mfano Kiboloni shule ya msingi nawatengenezea t-shirt, kuna shule inaitwa Pofo nawatengenezea t-shirt pale. Kwa hiyo mategemeo yangu najua kwamba nikiendelea kufuatilia au kufanya mafunzo ambayo nilipata na Tusonge naweza kufika mbali sana. Kwa mfano ile gari pale nilichukua kwa mkopo na nalipa kidogo kidogo kutoka kwenye hela ninayopata kwenye vikoba ninayowekeza pale. Kwa hiyo najua kwamba nimetoka hatua moja, kwamba nilikuwa natembea kwa miguu nakaa ndani, lakini sasa natoka nje naanza kutembea kwa usafiri. Na nalishukuru shirika la Tusonge kwa kutupa elimu na kutuona hasa watu wa njia panda, kwa sababu wengi tuliona kama tumetengwa, hasa unapokuwa mjane haki zako nyingi zinachukuliwa au unashindwa kujua haki zako za msingi, lakini shirika limeweza kutusaidia kupata kujua haki zetu. Kwa hiyo ninaomba kwamba shirika lisituache, liendelee kutupigania, liendelee kuwasapoti wengine, ili elimu hii niliyoipata mimi au hiki nilichokipata mimi na wenzangu kifike kwa watu wengi zaidi.